Matamko hayo ambayo yalitolewa jana ndilo ambalo mimi nalisemea kwamba unapodhania ya kwamba wale wahalifu walikuwa wamevaa nguo za jeshi la polisi, ndicho ambacho mimi nakisema ni kwamba tuwape muda vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wao wa kina ili wabaini, kwa sababu wahalifu wana uwezo. Wapo watu ambao wamekamatwa katika jamii yetu wanavaa nguo za jeshi la polisi, wanavaa nguo za jeshi la wananchi, wamekamatwa. Hili si jambo la kwanza. Kwa hiyo wanavaa vile, na wengine wanafika hatua ya kutengeneza hata vitambulisho feki hata vya usalama wa taifa ili kutimiza malengo yao ya kiuhalifu. Kwa hiyo tusijenge dhana ya kwamba, na tukaja na mifano kwamba yumkini, kwa sababu kwenye lile tamko rais anaelezea kwamba ofisi ile inatetea kesi mbalimbali, inawatetea Acacia, inamwakilisha na yeye mwenyewe kwenye kesi inayomhusu. Anajenga dhana ambayo kwenye jamii inampelekea mtu kufika kwenye hitimisho ya kwamba yumkini ni vyombo vya ulinzi na usalama vimehusika kwenye ile tukio, kwa sababu mawakili wale wanawakilisha Acacia au Barrick, kwa sababu wanamwakilisha yeye kwenye kesi zinazomhusu. Ndiyo maana anasema tusiingize migogoro yetu ya kisiasa kwenye taasisi yetu na chama chetu cha wanasheria. Tuviache vyombo vya dola vifanye kazi yake. Lakini pia hatukubaliani, ni mapema sana kutoa tamko la kuendesha mgomo nchi nzima. Hii ni hatari sana. Tukiendesha namna hii chama chetu, tutafika hatua hatutaweza kufika popote kama tukiendesha chama chetu kwa utaratibu huo, kwa sababu vyombo vya dola bado vinafanya kazi. Mimi yumkini ningeunga mkono tamko lile na mgomo huo kama vyombo vya dola vingefika hatua kwanza vingesingeonyesha ushirikiano tangu siku ya kwanza, au vingefika hatua kwamba tuna zaidi ya wiki tatu, wiki nne hatujui kinachoendelea. Ndio siku mbili tangu tukio limetokea, na vyombo vya dola vina utaratibu wake wa kutenda haki. Tusilinganishe au kuaminisha umma wa Kitanzania kwamba kwa sababu IMMMA Advocate wanawakilisha Barrick au Acacia, au kwa sababu IMMMA Advocate wanamwakilisha Maalim Seif kwenye baadhi ya kesi, au kwa sababu IMMMA Advocate wanamwakilisha Tundu Lissu kwenye baadhi ya kesi, basi ndiyo maana watu waliovalia nguo za jeshi la polisi inavyodhaniwa watakuwa wametoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jambo ni hatari sana. Lazima tujiepushe na matamko kama hayo na tuachie vyombo vya dola viweze kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyoeleza, sababu zipo nyingi. IMMMA Advocate hawamwakilishi Tundu Lissu peke yake, wanawakilisha watu wengi. Na wakati mwingine sisi mawakili tumekumbana na mambo mengine magumu sana kwenye utekelezaji wetu wa majukumu. Unaweza kuwa unamwakilisha mtu kwenye kesi fulani, anakuchukia wakili tu kwa sababu unamwakilisha. Na hii ndio maana tunasema tunatakiwa kushirikiana na jamii nzima kuwapa elimu wa Tanzania kwamba sisi mawakili hatuna chuki na wateja tunaowawakilisha. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anadhani kwamba akimdhuru wakili ameshinda kesi yake. Yumkini watu waliofanya tukio hilo wakawa ni watu wenye nia ovu katika sehemu au baadhi ya kesi ambazo IMMMA Advocate wanawakilisha. Hilo linawezekana. Tuviache vyombo vya ulinzi na usalama kutimiza wajibu wao, watuletee majibu ya kiutaalamu ni nani ambaye amehusika kwenye tukio hilo.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.